Sehemu ya raha.
Wakorintho sura ya ngapi?
15 mstari wa 40 peke yake.
Anasema
40, alafu utaruka 44, utaruka 40, alafu utaenda 45, alafu 47.
40 nasema tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani, ile ya duniani ni mbali.
Unaona Paulo anafafanua. Korinto alikuwa na tatizo la kuona kwamba mtu akifa amepotea moja kwa moja, ibidi afafanue kwa habari ya ufufuo. Akawa anawafahamisha, jamani, mtu hapotei. Ndio hapo anafafanua tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Nimeelezea hapa, mwili wa duniani si uliona ni wa udongo, si ndio? Lakini kuna mwili wa mbinguni. Sisi asili yetu ni mbinguni. Mstari wa 44.
Nasema kupandwa mwili wa asili, kufufuliwa mwili wa roho, ikiwa uko mwili wa asili na roho pia uko.
Rudia tena huo mstari, na wa roho pia upo, au Biblia yako? Rudia tena kwa sauti.
Kupandwa mwili wa asili, kufufuliwa mwili wa roho, ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko.
Ehe. Ehe. Ndio nitaka huo mstari. Ikiwa uko mwili wa asili wa udongo na wa roho pia upo. Jamani, mnanielewa eh?
Amen.
Wa roho ulikuwepo, kaletwa hapo uingie kwenye mwili. Kwa hiyo unapokufa huu wa udongo unazikwa hapa, ule wa roho unaenda kwenye makao ya milele. Sasa anayefanya hiyo kazi ni Roho Mtakatifu kukupeleka kule. Sasa hata wakati wa unyakuo huu la udongo haliendi, ili ndio maana kusisitiza kujaa Roho, yule wa ndani wa kiroho yule ambatane, ule mwili wa roho ule uambatane na Roho Mtakatifu. Maana usipoambatana na Roho Mtakatifu hutanyakuliwa. Ndio mfano wa Yesu aliotoa kuhusu wanawali wa 10 wale, Mathayo 25. Asema watano wenye hekima, watano wapumbavu, wasiojali kujaa taa zao mafuta. Hawa ni watu ambao hawataki kujaa Roho. Wakati wa unyakuo watabaki, usio miongoni mwao. Sasa Roho Mtakatifu anapoingia kwa mtu anaambatana na ule mwili wa kiroho wa mtu, ile nafsi ya ndani ya mtu. Ndio maana hata kwenye kuabudu tunatofautiana, inategemea wewe ulivyojiungamanisha na Roho Mtakatifu. Ndio maana mwingine hata wakati wa kuabudu anabaki na pesa pesa macho tu, anaangalia watu wanavyolialia. Kwa sababu hajaambatana na yule. Sasa ni muhimu sana uambatane na Roho Mtakatifu ili uabudu. Ibada utaisikia furaha, hutachelewa kwenye ibada, utawahi kwenye ibada, hutasukuma kufanya mambo ya Mungu. Namalizia mstari wa 47.
Nasema mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kwa hiyo sisi asili yetu ni mbinguni. Hapa tulikuja tu kutembea. Kwa hiyo unapoishi hapa, ishi kwa tahadhari, kwa umakini, ukijua hapa sio pako, sisi ni wa mbinguni. Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Sisi ni wa wapi jamani? Kwa hiyo nafsi ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu ili iambatane na nafsi yako. Ukimruhusu anaingia kwa kukuongoza. Jamani, tunaelewana? Kama nilivyosema, lakini huyo msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka atawafundisha yote na kuwaelekeza yote. Kwa hiyo nimeelezea kwa habari ya jinsi ya kumpokea Roho Mtakatifu. Sasa nimeona nimwelezee Roho Mtakatifu na kazi zake kwa ufupi, alimradi umpokee vizuri. Sasa jioni ya leo kwa dakika hizi, kwa sababu akijaa mimi wala sitahusika kukuombea magonjwa, atatoka yenyewe. Magonjwa mengine mimi niwahi kuombea watu sana huko nyuma, nikawa naombea hawaponi. Nikauliza Mungu, ninaambia shida hawa sio hawaponi, shida wakijazwa, yani hawajaamini kujazwa Roho. Wakijazwa Roho magonjwa mengine anatoka yenyewe. Roho Mtakatifu akiingia anaenda kusafisha. Yeye ni moto, yeye ni kama maji, anasafisha, anatakasa.
Anaunguza takataka zote. Kwa hiyo magonjwa yoyote kama yamekung'ang'ania miaka mingi, leo jioni ya leo kama utaruhusu Roho Mtakatifu, yatatoka yenyewe, wala hutawekewa mikono. Utashangaa ugonjwa wote unatoka, matatizo yote yanatoka. Sasa tamani sana kujazwa Roho. Haleluya! Simama juu. Ah, haleluya! Roho Mtakatifu yuko hapa, nasikia uwepo wake mwingi sana, ataenda kuponya hii madhabahu. Ikitoka itakuwa ni bora. Nitaomba mama mchungaji tuimbishe wimbo wetu ule wa rais ule kuabudu. Ninaomba wale, hebu simama tu ukiwa umesimama. Funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako. Tulia kwanza kabla tujaenda kuimba. Asante, fanya vizuri kusogeza hizo. Weka mkono kifuani. Iko nguvu ya Mungu mchana wa leo, jioni ya leo. Weka mkono kifuani. Sema maneno haya. Ee Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu. Yamkini nilikuwa sijui
Sijui
au nilikuwa ninajua lakini nilikuwa ninapuuza.
Au nilikuwa najua lakini nilikuwa napuuza.
Leo hii nimeelewa, bila wewe siwezi kufanya chochote. Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu, unaamua kuhamia ndani yangu, unaniheshimu, umenipendelea Roho Mtakatifu. Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, asante kwa kuniheshimu, maana unaamua kukaa ndani yangu. Sikustahili, ninaomba kaweke makao ndani ya mwili huu, kaniongoze, kanifufue, kaniponye magonjwa yote ya kiroho na ya kimwili. Leo hii nipokee muujiza wako, nipokee uponyaji wako. Roho Mtakatifu, kiongozi, mwalimu, fariji, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu. Ukiwa umefunika macho, nyamaza kimya. Ninauliza, inawezekana yamkini ni mara yako ya kwanza kuja mahali hapa, hujawahi kuokoka, kukata shauri. Ili aingie huyo Roho Mtakatifu akae, ni lazima umpe Yesu maisha yako. Yesu akiingia atamleta Roho Mtakatifu.